Wow. Kama hauna ufahamu, usisubutu kuwaambia watu kitu ambacho wewe mwenyewe hakijaleta maisha, hakijaleta matokeo kwenye maisha yako.
Kama huna ufahamu, hakijaleta matokeo kwenye maisha yako.
Unajua kuna kitu nilikuwa najaribu kufikiri hapa.
Naam, karibu.
Nilikuwa naangalia kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 23.
Ndio. Sawa.
Ni kama Yesu anawashambulia, anawanyokea sana hawa watumishi ambao hawana maarifa.
Ndio. Ndio. Mhm.
Anawanyokea sana watumishi ambao hawana maarifa. Naona kwenye mstari wa 13 anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuachi waingie.
Waingie
Tuko sawa? Kwa kuna lugha. Sasa nilikuwa natafakari kitu kimoja. Mungu ni mfalme wa wafalme. Maana yake kuna namna anataka watu watoke kwenye uhali ya kawaida wao waje waingie kwenye ufalme.
Kwenye pumziko.
Sasa neno ufalme maana yake kwamba huko ndani hakuna kitu ambacho kina, huyu ndio mtawala wa kila kitu.
Yes.
Kila kitu kiko chini yake. Tuko sawa? Sasa inakuwaje? Na ndilo swali langu tokea mwanzo kwamba inakuwa kuwaje? Kwa nini watu wako humu wanamtafuta, wanazungumza habari ya Mungu, wanasema wanamwamini Mungu, lakini maisha yao hayaakisi, hayaonyeshi. Sasa Yesu anazungumza sasa, na leo mmenisaidia hapa kwamba tatizo ni viongozi.
Viongozi, prophet, ni changamoto. Moja, viongozi hawana tabia ya kujifunza. Moja ya tathmini zangu ndogo, nimeona viongozi baadhi yao hawana tabia ya kujifunza kwa waliotangulia.
Ndio. Wow.
Ana mfumo ule ule wa miaka nenda rudi, na ndio maana hata Kristo alipokuja alizikuta dini
Mfumo ule ule. Okay.
zilikuwepo, lakini baada, kwa sababu ameleta uzima, akaanza kuudhihirisha, wakaanza kumpinga badala ya kwenda kujifunza wajue, wameshakaa kwenye mazoea.
Apostle, nimesikia watu watumishi kabisa wanasimama wanasema hapana, wanamzungumza Apostle Dunstan Maboya, wanamzungumza Apostle nani Godoza. Wanasema ile sio nguvu ya Mungu, ile sio. Lakini Yesu anasema ishara na ajabu zitafuatana na watu wanaoamini. Kwa nini wewe huna hizo ajabu? Huamini chochote?
Yes.
Sababu ukishaamini tu ajabu zinatokea.
Yeah.
Na hii ni nguvu ya kiungu ambayo inakuwa inafanya kazi pamoja na wewe. Tuko pamoja.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana sasa kuna kitu nimekizungumza, unasema dini zilikuwepo.
Yeah, zilikuwepo.
Kwa kulikuwa kuna dini ya Mafarisayo na dini ya Masadukayo ilikuwepo.
Yeah, Masadukayo ilikuwepo.
Lakini walikuwa hawana udhihirisho kwamba watu walikuwa wanaingia na magonjwa yao wanatoka nayo.
Yes. Yeah. Na nikulete sehemu moja, kama unakumbuka kile kisa, kuna mtu alikuwa kiwete, Yohana na Petro walikuwa wanaenda kusali, na Petro na Yohana haikuwa ndo mara yao ya kwanza kwenda pale, ilikuwa ni tabia yao, lakini yule mtu alikuwepo.
Wow. Oh.
Lakini sasa Petro na Yohana baada ya kukaa na Kristo wakawa na roho ya hekima na ya ufunuo, wamemjua Kristo.
Wow.
Walipofika kwa yule kiwete sasa, wakamwambia hatuna fedha wala dhahabu, ila tulicho nacho ndicho tukupacho.
Wow.
Wow.
Wakamuinua. Haleluya.
Hatuna fedha wala dhahabu, lakini kile tulicho nacho.
Yes.
Walikuwa na nini? Walikuwa na uzima.
Walikuwa na uzima, na uzima huu ni roho. Uzima ni roho ya Mungu. Ndio maana Paulo anawaandikia kanisa la Efeso 1:17 na 18, anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Wow. Amen.
Sasa hii lazima tuombe pia, kumjua Kristo ni ufunuo. Kanisa lijapata hiyo, lazima tuwe na ufunuo, Ile roho ya hekima na ya ufunuo.
Amen. Ufunuo.
Hawa walipokaa na kufundishwa na Kristo, ile roho, mafundisho ni roho,
Yes.
na hii roho inahama kutoka kwa Kristo inaingia kwa Petro.
Wow.
Sasa ule uzima sasa Unadhihirika kwa Petro, Petro anadhihirisha kwa watu wengine.
Amen, amen.
Kwa hiyo shida kubwa ni niseme viongozi, Mungu atusaidie, atupe neema ya kujifunza, ya kukaa kwenye neno. Lakini kujifunza kama hujui kwenye neno hujakaa, kuna watu wamekutangulia wanafanya vizuri.
Amen.
Ni vizuri kwenda kukaa ukamuuliza kuliko kwanza kupiga kelele, kwa sababu watu wanataka majibu.
Amen. Na hiyo ndio busara hiyo.
Yes, na hiyo ni busara, kujifunza.
Hiyo ni busara, kwenda kumuuliza, kwenda kujifunza.
Yes. Yeah. Leo ndio maana anasema ya kwamba Mungu, niseme tu kanuni ya Mungu. Kwa kifupi vile nimepata na kuelewa kwamba ninaona anatumia muda mrefu sana kumwandaa kiongozi kuliko kazi anaenda kufanya kiongozi.
Rudia tena apostle hiyo.
Yaani Mungu anatumia muda mrefu kumwandaa kiongozi kuliko kazi anaenda kufanya. Mfano, Wow.
Ngoja kwanza apostle. Mungu anatumia muda mrefu sana kumwandaa kiongozi kuliko kazi anayokwenda kuifanya. Gideon alikuwa ana kazi anatakiwa kwenda kufanya. Mungu alitumia muda mrefu sana kuendelea kumsikiliza, kumwandaa mpaka akaweza kwenda kuliokoa taifa zima. Alikuwa mtoto mdogo lakini aliweza kwenda kuokoa taifa zima. Kama sio maandalizi yalikuwa bora, asingeweza kwenda kufanya kazi kubwa namna hii. Shida tulionayo, watumishi wengi tunapokea ufunuo wa kutoka kwenye mstari mmoja, alafu tunakwenda na huo, tunasahau kwamba muda wa maandalizi hatuna, na mwisho wa siku kile tulichokuwa tumekitarajia au tunakitaka hatuwezi kukifikia. Mzigo tunaokuja kukutana nao huko mbele wa mambo tunakuta ni mkubwa, unatushinda, na mwisho wa siku tumeona kabisa wako watumishi kibao wala hawana sababu na kondoo. Wakishapata tu maisha yao yamebadilika kidogo, hana sababu tena na kondoo. Tatizo ni mchungaji, tatizo ni kiongozi. Na wewe kama ni mshirika wa huyo kiongozi, anza kutia ufahamu sasa. Anza kutia ufahamu. Usipotia ufahamu utakuwa mtumwa, na ili hali kwamba Kristo alishamaliza kazi. Alishamaliza kazi. Kwa ufahamu amezungumza apostle. Yaani Apostle Abedi, kuna vitu umeleta hapa.
Wow.
Unafunua moyo wangu, yaani una fresh, unautengeneza utumishi wangu kuwa mpya.
Amen, amen.
Mpya kabisa.
Tukufu kwa Bwana.
Amen.
Yes. Sasa katika eneo hilo tunaliona pia Kristo anakaa miaka 30.
Anakaa miaka 30.
Alafu anafanya kazi miaka mitatu na nusu. Na hiyo miaka mitatu na nusu amewaandaa watu.
Apostle, ngoja, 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 ngoja bwana, ngoja bwana, ngoja bwana, ngoja bwana.
Wow.
Umesema ni, hebu rudia tena vizuri.
Wow. Kristo anakaa miaka 30. Anaandaliwa.
Ngoja kwanza. Akiwa na miaka 12 yuko hekaluni anazungumza na wazee.
Yes.
Mara kadhaa tunamkuta anatafutwa, lakini yuko anazungumza na wazee. Yuko hekaluni amekaa anazungumza na wazee, watu wa sheria, watu wenye dini zao. Anataka kuna kitu kuna knowledge anapata, na ile knowledge alipoingia katika swala la utendaji kazi, miaka mitatu ya mafuriko, Miaka mitatu viwete wanakwenda, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, mapepo yanakimbia, maskini wanapata habari njema.
Jesus.
Habari njema kwa maskini ni kwamba amekuwa tajiri. Nyie mnasema eti kuhubiriwa utajiri eti ni dhambi, eti ni mapepo, ni shetani. Umepotea. Umepotea.
Ni kweli.
Kwa sababu injili inahitaji fedha.
Yeah. Yeah.
Huwezi kuwa na gari zuri, huwezi kuwa na nyumba nzuri, huwezi kusafiri na ndege, huwezi kufanya hiki, huwezi kuwafikia watu kwa wakati ikiwa maisha, fedha haipo.
Yeah. Haipo, ni kweli.
Lakini pia Wakristo washirika wako wakiwa wamejaa matatizo, mwisho wa siku ni kwamba unaonyeshea kwamba muda mwingi watakuwa na hali ya kunung'unika na sio hali ya furaha tena.
Yeah, ni kweli.
Kwa miaka mitatu bwana.
Ya, miaka mitatu na nusu tunamuona sasa Kristo anaifanya. Lakini hiyo miaka mitatu anaandaa watu ambao tumeokolewa mpaka leo, vizazi na vizazi. Kazi yake ni bora kwa sababu alikuwa na muda wa maandalizi.
na baba ndani ya miaka 30. Tunaiona ni kama kanuni ya Mungu, anatumia muda mrefu kumwandaa kiongozi, lakini kazi anayoifanya ni chache, lakini ina ubora wa vizazi na vizazi. Musa anaandaliwa, anaenda kwa Farao kuishi miaka 40. Anatoka hapo anaenda kuchunga ng'ombe tena na mbuzi miaka 40. Miaka 80.
Anachunga wapi tena mtumishi hapa?
Baada ya kutoka kwa Farao amekwisha kuwa anakimbilia Midian. Anakutana kule, anaenda sasa anakaa kwa huyo mzee Yethro, anaanza kuchunga ng'ombe za mzee Yethro.
Yethro ambaye ndiye alikuja kuwa mkwe.
Alikuja kuwa mkwe wake.
Na huyu ndiye aliyemsaidia, alimpa knowledge. Alimpa Musa knowledge namna ya kufanya kazi, akaifanya kazi kwa wepesi sana.
Wow. Lakini tunaona ni miaka 80 anaitwa na Mungu, anarudi tena Misri kuwachukua. Akiwa njiani, lakini aliwaandaa. Ninachotaka ushike hapa ni muda wa maandalizi.
Miaka 80.
Yes, amemwandaa. Lakini hapa akamwandaa Joshua na yeye na Caleb.
My God.
Na ndio maana hata jeshi letu la Tanzania inaposemekana ni kwamba komando mmoja ni wanajeshi 1000.
Wow.
Gharama yake Mmoja.
Komando mmoja, gharama yake elfu moja.
ni wanajeshi 1000.
Kwenye Biblia nikukumbushe Apostle, anasema mtu mmoja atakimbiza 1000 na 1000 atakimbiza 10,000.
Naam. Wow. Kumi.
Unanielewa?
Yes.
Kwa jinsi gani kwamba huyo mtu mmoja anaweza kukimbiza watu 1000 mpaka 10,000?
Yes.
Maana yake ni kwamba ameandaliwa.
Wow. Wow. Kwa hiyo kwenye eneo tu la kumaandalizi, kwa hiyo tunahitaji maandalizi katika kila tunachokifanya.
Wow. Wow.
Kwenye ndoa tunahitaji ufahamu wa neno juu ya ndoa, uchumi, kila kitu chini ya jua tu, lakini neno limejaa kila kitu.
Amen.
Ni hazina ambayo Mungu ametutunukia.
Yes.
Amen.
Hii unaweza kumfundisha mtoto kutoka kindergarten mpaka chuo kikuu.
Yes.
Amen.
Kupitia neno.
Amen.
Kupitia neno, maana ni uzima, ni uhai, ni kila kitu ili neno.
Ni kila kitu.
Ni kila kitu.